Wazee, kuna bomu la maji. Wanasuka ngoma hii hapo. Mungu wangu. Po. Ha. Ni kupita sasa kukimbia kwenye mabomu kwa sababu yako kila mahali na ajui mahali hapo atafanyaje. Kupita katikati, wacha atakavyokuwa. Huyo. Aha. Joe anakuja resi resi, mara mzee akasikia kacha kacha. Ina maana amekanyaga. Amekanyaga kitu. Akitoa mguu hapo limenuka. Jomba anachimbua, anaamua kufanya vitu vyake mwenyewe. Ana machungu kabisa. Anaema tu mwanaume amekanyaga dude hiyo hapo mzee. Akinyofoa mguu hapo ameenda na maji. Fanyaje sasa? Amechimba ili bomu kwa makusudio alikimbie. Je, atatoka hai? Maana hakuna msaada. Mungu wangu. Ameshalichimba sasa ili lisimwai. Akajiachia. Kaelekea wapi? Kumbe jamaa alirukia kuna kabonde fulani hapo ndicho kalichomsaidia. Anaitwa Lang Feng. Anainuka kuchungulia. Kitu imepita. Mungu wangu. Kuna sniper kumbe yuko hapa. Kuda deki. Ni kina nani sasa hawa? Wameingilia mchezo ni kina nani? Akachungulia tena. Ni kuna sniper kweli yuko maeneo haya ya. Mshikaji kabidi akahang namna hiyo akadansi, akaserereka. Kumbuka naye ni sniper kwa hiyo anajua kuhama. Anageuka mzee mikosogoswa. Oya Eagle Sport platoon namba 1 vipi? Anasema mzee kuna hapo juu kuna kunguru mweusi yuko. Kunguru mweusi, unajua kunguru mweusi wewe? Ha. Yaani wanaziita black hack hizo. Wewe alaleni chini wazee. Kasambulia namna hiyo. Mungu wangu wewe. Sniper analenga akosi huyo. Ha, ukisikia kisanga naye mwana ndo hii hapa.
敌不在火力范围之内。
Asema wazee kuna range, kuna sniper msiinuke. Wazee niko hapa naomba msaada. Sasa kuna mjomba anaomba msaada yuko hapo. Akapigwa kwanza huyo mwingine. Sasa anajipeleka mwingine akamuokoe, akapewa na yeye. Akasema wazee msije. Msije.
这是命令。
Hii ni oda. Akavuta pipe mshikaji anataka ajimalizie. Kamanda hapana! Hapana kamanda usimalize, usimalize. Kampani kamanda usimalize. Kamanda hapana! Jamaa anajiua. Wewe tulia. Akapiga kwanza risasi ya mkono ili jamaa asifanyaje? Asijiue. Alopiga risasi nani? Ni huyo sniper. Kwa hiyo sniper amefanya ujamaa asijiue ili watu wazidi kuingia ngasa wafie hapo. Kainuka tu mmoja akafa, mshikaji akafunga macho akajua hapa leo tumekwenda. Sasa tunafanyaje mkuu? Na ambaye anaitoa maelezo yuko hapo katikati kashalala. Anasema pumbavu wewe, msubirieni oda yangu tu, oda yangu tu. Nimewambia msije. Mmenisikia? Kwa hiyo anasubiriaga oda yake tu. Sasa kamanda mkuu mtoa oda ndio yule kalala pale, watafanyaje? Jamaa akabidi avue nini? Akavua hiyo element. Anasema tutaendelea kukaa hapa kufa hivi? Haiwezekani. Akahama chap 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 chap. Kumbuka yeye ni sniper kwa hiyo anajua. Alafu akacrawl. Sasa watu washangaa jamaa anafanya nini? Kwa anamziba nani? Anamziba yule sniper asimpate kwa akacrawl kusogelea pale. Anaonekana sasa jamaa kana anaanza kutoboa mti, yule sniper na anahesabu. Akitoboa mti mara tatu, maana yake ni kwamba risasi inaweza ikafika kamuua mtu. Anafanikiwa kupiga pale risasi lakini tayari kashamsogeza mkali. Akamtoa pembeni. Hey! Kosokoso mzee kabiringita nayo upande wa pili. Mungu wangu. Asema jamaa anachukua position, inaonekana anamjua, sema mpe kitu. Oya wazee, na sisi tuondoke sasa. Wakati nao anatumia nafasi ya kuondoka, wakati yule sniper kule amfanyaje? Anamfukuzia bwana Lamfengi. Sniper huyo hapo mzee. Sniper analenga ndani ya sekunde hizo mbili. Umeshakula kitu. Akifanya namna hii, anasema jamaa si hakikisha atakisambia mna shida.
10 o'clock moving.
Sekunde mbili zinaisha. Anakula kitu akiwa anatembea. Sekunde mbili hizo. Kata kona. Anakata kona kabla sekunde mbili. Woo! Anakimbia anakimbia, sekunde mbili kiisha. Kata kona, anakata kona. Utampataje? Ni shida. Anajua mzee sheria za sniper. Sekunde 2.5 analenga sniper. Kata kona. Ndio maana anakuja na koso, Mungu wangu. Akamwambia wewe una yeye, una yeye. Unipati. Ha. Anamkaribia. Anasikia, yaani ukisikia tu arrive anakata kona. Sekunde mbili arrive, anachumpa. Anachumpa namna hiyo.
Sasa ana crow kashamkaribia, ina maana akimpata huyu tu mchezo umeisha. Lang Feng ni muuni, alafu ni muuni soja. Sasa mjomba anatafuta na usnipa wake, aruka mimi akapana huyo sniper anageuka, ikakokiwa na kisigi mzee, pigo ya kichwa. God damn.